Katika usiku wa tuzo mbele yako tuko na kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola, yeye ataenda kutuambia anajisikiaje kuwepo hapa. Heshima yako kwanza.
Nashukuru sana, nashukuru. Nafikiri najisikia furaha kwa sababu ni usiku wa tuzo katika ligi iliyokwisha. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu muhimu kwa sisi kuwepo hapa, kwa hiyo najisikia furaha kuwepo katika usiku wa leo wa tuzo.
Unaiongoza timu ambayo imefanikiwa kutoa mataji yote karibuni yote, ngao, ligi kuu pamoja na kombe la FA. Ukiwa kama kocha, ni kitu gani ambacho kinakuja akilini mwako?
Kiukweli nimejisikia furaha kwa sababu katika maisha ya binadamu hakuna binadamu ambaye asiyependa mafanikio. Kwa hiyo kuchukua makombe yote, kufanya vizuri kwenye ligi kwetu sisi kama benchi la ufundi na pamoja na wachezaji tumejisikia furaha kwa sababu tumetimiza malengo ambayo tuliyojiwekea kabla ya msimu kuanza.
Tunatamani kuendelea kuwa miongoni mwa makocha ambao wana mafanikio kuelekea katika msimu ujao.
Kiukweli ndio kikubwa kwa sababu kila mwalimu anahitaji mafanikio. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na inshallah tutaendelea kuwa na watu, katika watu miongoni mwa mafanikio katika msimu unaokuja.
Tuzo ambazo zinaendelea kutolewa usiku wa leo, ikitokea timu yako ikatoa tuzo zote, utahisi imependelewa?
Hapana, nafikiri tuna deserve kwa sababu tumekuwa tukifanya vizuri, tunakuwa tuna wafungaji vizuri, tuna midfield wazuri, lakini nafikiri sijui itakuwaje, lakini ikitokea kuchukua zote basi nafikiri kwetu tutakuwa ni faraja na tuna deserve kuweza kupata tuzo zote hizi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante.